Na dada nawaambia, punguzeni mikorogo, aibu ninajitia. Tunawaramba visogo njiani mkitembea, punguzeni kujipaka matisha kama vinyago.
Ushairi lake Ustadh Junior ama tunaweza sema Junior Ustadh ndio linatufungulia kipindi chetu cha leo, Uketo wa Lugha. Na wakati ambapo umesikia kutoka kwake jinsi ambavyo ati wasichana wasiweke mikorogo, sijui alikuwa ananilenga mimi ama ni aje. Leo kipindi kizima tutakuwa tunazungumza tu kuhusiana na ushairi, ambapo niko na malenga wangu papa hapa studioni, watakuwa wananijuza. Sijui pia kama wao watakuwa na gani mashairi kama ama shairi jinsi ambavyo Ustadh Junior ameweza kufanya ama itakuwaje. Upande wangu wa kulia ninaye mwalimu Vidonyi Lionel na upande wangu wa kushoto ninaye Kiamboni Ustadha ambao wako hapa studioni. Karibuni sana.
Asante sana.
Tukianza kwako mwalimu Lionel.
Mhm.
Ni Lionel Messi, Lionel Vidonyi.
Kwanza nitajitambulisha jina langu, naitwa Mwalimu Lionel Asena Vidonyi, mwalimu wa shule ya upili ya Seeds Kitale. Kando na kuwa mwalimu, mimi pia ni mtunzi wa mashairi na lakabu langu ni Malenga Kitongojini. Naam.
Lakabu lake Malenga Kitongojini. Watakuwa wanatujuza lakabu ni nini, zote zile papa hapa ndani. Karibu sana Ustadh.
Shukran. Kwa majina wananitambua zaidi kama Kiamboni Ustadh, ila kwa majina ambayo yapo kwenye kitambulisho ni Mwalimu Alex Simiyu. Ni mwalimu, zaidi ya mwalimu, mwandishi, zaidi ya mwandishi, pia ni malenga ambaye anaandika mashairi.
Karibuni sana.
Naam.
Mumesikia shairi lake Junior. Alikuwa anazungumzia kwamba warembo tuacheni vikorogo.
Mhm.
Sijui alikuwa anamaanisha nini, lakini tutakuwa tunajua wakati tutakuwa tunazamia pale, tuone kama ule ubeti ulikuwa unamaanisha nini.
Naam.
Ndizo tu chambuzi ambazo tutakuwa tunafanya papa hapa ndani ya kipindi hiki cha Uketo wa Lugha.
Mhm.
Leo tunazamia masuala ya ushairi. Ushairi ni nini? Tukianza na mwalimu Ustadh.
Shukran. Ushairi ni mojawapo ya ama tunaweza kusema ni utungo wa kisanaa ambao kwa hakika huwa inalenga kuelimisha na zaidi ya kuelimisha kuna ile kuburudisha. Na ninapozingatia zaidi ya ushairi, kuna baadhi ya malenga ambao wametoa maana tofauti tofauti. So kulingana nami nitasema ni sanaa ambayo kwa hakika huwa tunapa wale watu ambao wanazisoma nafasi ya kuburudika na zaidi ya kuburudika ni kuelimisha.
Labda mwalimu Vidonyi ukiongezea pale.
Ningesema pia kando na sanaa hueleza matukio yake kwa kutumia lugha nathari ambayo ni lugha ya masimulizi. Naam. Naam.
Wakati unaangazia kuhusiana ushairi, tumejua maana ya ushairi. Kuna vile vipengee tutaviita ni vipera katika ushairi.
Vipera.
Hivi ni vitu gani ambavyo tunatakiwa tuzingatie sasa na sisi wana malenga sisi? Ni vitu gani hivi ambavyo katika vipera vya ushairi? Hivi ni vitu gani?
Mhm. Mhm.
Kwanza ningependa kusema kwamba unapata kwamba ushairi ni kipera cha fasihi simulizi na ndani ya ushairi kuna vipera vyake ambayo mojawapo kwa mfano ni magani. Jinsi ambavyo Kiamboni Junior amefanya hivyo, amegani shairi. Unapata kwamba magani ni kipera cha shairi. Kando na magani kuna ngojera. Ngojera. Na tukiachana na ngojera pia kuna nyimbo ambazo watu wanaimba.
Wanaimba Ndani ya mashairi.
Naam. Naam.
Labda mbali na nyimbo gani umesema migani.
Mhm. Migani,
Kunradhi, kuna migani na kuna magani.
magani,
Sasa ni
Migani ni tungo za kishujaa, lakini siku ya leo tunazungumzia magani.
magani.
Ya, naam, magani.
magani. Mhm.
Kando na magani na nyimbo, na umesema na nini lingine?
Mhm.
Ngojera.
Na ngonjera.
Naam.
Kuna nini ingine?
Tuna tenzi.
Tenzi.
Tenzi nyingi japo ziko tano.
Ni mingi sana ambazo tuko hapa ndani, ziko ndani ya vipera vya ushairi ambavyo tutakuwa tunaviangazia leo papa hapa ndani, na vile vile tutakuwa tunaangazia aina za ushairi. Aina za ushairi, Mwalimu Lionel Vidonyi.
Kwanza tunapata kwamba shairi kuna aina mbili kuu za ushairi. Kuna shairi huru Na kuna shairi la kiarudhi. Pata shairi huru ni ile shairi ambalo halifuati kanuni za kiarudhi. Ilhali shairi za kiarudhi ni zile ambazo zinafuata kanuni. Iko na mpangilio fulani, kwa mfano beti, mshororo, vina ambayo tunaenda kuangalia leo.
Kuviangalia.
Naam.
Hiyo ni ushairi wa kawaida, Kiarudhi.
Shairi la kiarudhi.
Na hilo lingine ni shairi la shairi huru.
Naam. Shairi huru. Weza tu tunga.
Mwalimu, shairi huru ili ni lipi?
Shairi huru ni ile ambayo inampa mtunzi yeyote ile nafasi yeye mwenyewe kujitungia, japo haifuati zile kanuni ambazo zimewekwa pale.
Kujitungia shairi. Kwa mfano.
Kwa mfano, tunaweza kuwa na mshororo mmoja ambao umebeba zaidi ya zile mizani 16, ambayo kule kwenye hiyo kipenga kile kingine cha shairi huwa inabeba ile 16, lakini inaweza kuwa inazidi ama inapungua.
Inapungua. Labda ukiweza kutugania, manake uko hapo na hujajitayarisha. Unajigania wewe mwenyewe ama unalitunga wewe mwenyewe. Hebu tutungie moja. Tuko ndani ya Uketo wa Lugha.
Nitalirejelea basi ya mwanangu basi Kiambo ni Junior.
Ehe.
Ni shairi ambalo labda linazungumzia hususan wanadada ambao wanajipaka hivi vipodozi. Shairi lenyewe linaanza hivi. Leo naligota gogo, kina dada nawaambia, punguzeni mikorogo, aibu najitia. Tunawaramba visogo njiani mkitembea, punguzeni mikorogo, aibu mnajitia.
Tupunguze mikorogo, aibu tunajitia, lakini inatufanya tunakuwa, kwa njia ingine tunasema tunawavutia watu.
Ni kweli kabisa.
Unajua lazima pia ujirembeshe ndiposa ukaweze kufikia pale. Kipindi kizima cha Uketo wa Lugha ninao malenga ndani ya studio ambao unasikia kwa kweli wana furaha na lolote lile wanaweza kukutungia shairi, wakaweza kukueleza unatakiwa ufanye nini. Wale ni waelekezi pia ushairi, Mwalimu Lionel.
Naam, naam.
Nasikia mashairi mengi sana, umetamba, umesikika katika mojawapo za majarida za humu nchini, ambapo umekuwa mmoja wa wale watu ambao umetajika kule.
Naam, naam.
Tukiangazia kuhusiana na uchambuzi wa ushairi, jinsi ambavyo tukitumia lile shairi la Mwalimu Ustadha ambalo ameanza warembo punguza mikorogo pale, kuna kitu inaitwa uzani.
Mikorogo.
Uzani ni nini?
Kwanza kunradhi, ni mizani.
Oh, mizani.
Mizani ni silabi ama idadi ya silabi katika kila mshororo wa shairi. Kwa mfano, acha nitoe mfano. Kwa mfano, anaposema kwa mfano, punguzeni mikorogo. Punguzeni unahesabu moja moja, punguzeni.
Nguzeni.
Sasa yote unapata kwamba pale ni 8 katika hiyo kipande kimoja. Kikija kipande kizima inakuwa 16.
Sita.
Naam. Sasa kwa hivyo mizani ni idadi au silabi katika kila mshororo. Naam. Alafu tukija sasa kwa mfano kina ama vina. Vina ni silabi ya mwisho katika kila kipande wa mshororo.
Silabi ya mwisho.
Kwa mfano katika shairi
Punguzeni mikorogo.
sasa pale go ndio kina cha kwanza.
Go.
Naam, alafu sehemu ya mwisho pia kinakuwa na hicho silabi ya mwisho ndio kinaitwa kina. Naam.
Kina katika kila sentensi.
Katika kila mshororo.
Mshororo, au si sentensi.
Naam. Naam.
Na katika kila sentensi ya mwisho ya ushairi, hiyo inaitwa nini?
Ni sawa pia tunaweza kuita ni kina cha mwisho,
Ni sawa.
Ni kina cha
Kina cha mwisho, kuna kina cha kati na cha mwisho.
maanake ndio
Naam, hutegemea na idadi ya vipande katika kila shairi.
mpangilio wako ya,
Sa shairi ambalo linatakiwa tuzingatie ni shairi ambalo liko na nini inaitwa kina ama vina vingapi? 16 vyote.
Naam.
Ama hiyo ni
lakini huwa inaegemea.
Hutegemea. Naam.
Naweza kuamua labda nitengeneze shairi ama niunde ile shairi ambayo lina vipande vitatu, na katika vipande hivyo vitatu kwa kila kina cha kati ama cha mwisho ni tofauti tofauti.
Naam. Ni tofauti.
Mwenzangu naye anaweza kuamua labda kutengeneza shairi ambalo lina vipande viwili. Tutakuwa na ile kina cha kati kisha kina cha mwisho.
Cha
Cha
So
mwisho.
mwisho.
inaegemea yule mtu mtunzi naye ameamua namna gani, maanake kuna zile shairi ambalo ni la Mshororo mmoja.
Mhm.
Halina ile katikati ama ile mwisho.
Ya mwisho.
Ndivyo.
Na nilikuwa nataka kwa hii mizani, kabla tuende tumeangazia kina mizani, inamaanisha kwamba shairi ndio liitwe shairi lazima likuwe na mizani 16 lote.
Utegemea, unapata kwamba hii tutaangazia baadaye kwa bahari ya ushairi, sababu pale ni pana.
Itegemea.
Kuna zile ambazo kuna mizani 12, mizani 16. Sasa kwa hivyo utegemea, na hiyo utapata kwamba tutaangazia katika bahari ya ushairi ambayo tutafanya kwa somo ambalo litafuata.
Litafuata.
Naam.
Kwa ufupi tunasema mizani ni sauti. Mfano ba, be, bi,
B, B, bo.
B, bo.
tunaita mizani kwenye shairi, lakini kule mnaita silabi ile ba, be, bi.
Aha. Kwenye ushairi. Silabi be, bi, bo, bu, hivyo.
Punguzeni, punguzeni, tuna mizani minne.
Ngu, ze, ni. Aha. Mizani minne.
Naam.
Wakati unaangalia mizani minne, tumeangazia vina na mizani.
Naam.
Mbali na vina na mizani, tunatakiwa tuangazie tena lipi?
Mshororo pia ambayo ni ya maana. Pale kwamba mshororo ni mstari katika kila mshororo
Ubeti.
Ubeti.
ni katika kila ubeti. Kwa mfano punguzeni.
Sasa wacha tukiangazia mishororo, labda tu manake tunatakiwa tujue ubeti ni nini, ndiposa tuweze kuangazia mishororo ndani ya ubeti.
Naam. Mshororo. Naam.
Ubeti ni nini?
Tampisha mwenzangu.
Kabla hujaja kwenye ubeti, tunaunda kwanza nini? Mishororo.
Mshororo.
Idadi ya mishororo ikiwa mengi, tunatengeneza nini?
Ubeti.
Ubeti. Na hii mishororo kule kwenye Kiswahili, kule kwengine tunaita kama sentensi. Na zaidi ya sentensi tunapata aya.
Aya.
Aya ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Aya ndio ya pili. Sasa hiyo ndio ubeti wa shairi.
Lakini kwenye Kiswahili cha shairi ni ubeti. Idadi ya mishororo ikiwa ni nne, iwapo umejumuisha ikawa nne, basi hiyo ni ubeti wako wa kwanza.
Ubeti wa kwanza. Kwa mishororo tunatakiwa tukuwe na mishororo minne peke yake.
Inategemea, maana kuna ile ya tatu, kuna nyingine moja, mbili, mwingine ameweka sita. Inategemea na mtunzi mwenyewe.
Lazima tukuwe na mishororo. Mishororo ndio inaunda ubeti, si ubeti ndio unaunda mshororo.
Naam. Naam.
Lazima tukuwe na mishororo kwanza, ndiposa tukaweze kupata ubeti katika ushairi. Na wakati ambapo tunaangalia
Kisha ubeti unaunda shairi.
Naam.
ubeti ndio zaidi nyingi za beti zinaunda shairi nzima.
Zaidi ya beti tunapata shairi. Shairi.
Mbali na ubeti na mishororo, jinsi ambavyo mwalimu Alex ameweza kuelezea pale, tunaweza kuzingatia nini tena kama sisi wana mashairi?
Sasa nasema nyinyi tunaangalia pengine vipande. Kwa mfano, tuseme kwa mfano kipande kimoja kinaitwa ukwapi.
Ukwapi.
Naam. Kipande kwa mfano kwa kipande kimoja kwa ushairi inaitwa ukwapi. Vipande viwili utao, kipande cha tatu ukingo, alafu cha nne mwandamo.
Mwandamo.
Naam.
Sasa tukianzia pale kwa ukwapi, tumemaliza hiyo ni kipande cha kwanza. Alafu umesema kutokana na ukwapi tunapata ya pili inaitwa utao, alafu ya tatu inaitwa mwandamo, alafu ya nne ukingo.
Utao. Mwandamo, alafu ya mwisho ukingo. Naam.
Hizo zinapatikana aje? Ndani ya ubeti ama inapatikana wapi?
Inapatikana hivi, nami naweza kuelezea katika ubeti wangu. Leo naligota gogo, nimekamilisha yangu ya kwanza.
Gogo.
Hii ni upande wa kwanza.
Inaitwa ukwapi.
Kwapi.
Kisha ile ambayo nitaendeleza ndio tutaita utao.
Utao.
Leo naligota gogo, ninameza mate.
Gogo. Oho, ukwapi.
Kina dada nawaambia, ni sehemu ya pili ama kipande cha pili.
Nawaambia. Cha pili.
So tuna ukwapi, utao, kisha iwapo nitaendeleza katika shairi ni mshororo mmoja tu, bado hatujaenda kwenye mshororo wa pili, ni ule mmoja tu.
Ukikuja Oho, sasa tuko tunaangalia iwapo katika ule mshororo mmoja uko na vipande vinne, ndio
Mshororo.
Naam.
tutakuwa na ukwapi, tutakuwa na utao, tutakuwa na mwandamo, alafu tutakuwa na ukingo.
Tao, mwandamo, ukingo.
Na labda kama hatuna hivyo hiyo mishororo mmoja iko na hiyo vipande vinne, tutafanyaje?
Sasa kwa hiyo kwa mfano kikuwa tu kimoja tu hivi, kwa mfano kimoja tu hivi tu kipande kimoja hivyo, sasa ni utenzi.
Utenzi.
Bali itakuwa sasa pale hapo ni shairi ambalo ni shairi huru. Itakuwa sasa ni utenzi. Naam.
Mbali na ukwapi, utao, ukingo na hizo zote ambazo nimetaja, ni kingine mwandamo, kingine ambacho tunaweza zingatia ni kipi?
Mwandamo. Mishororo bado.
Mishororo.
Manake mishororo pia kuna ile mipangilio. Kuna mshororo wa kwanza ina jina, kina kuna mshororo wa pili ambao umebeba pia jina, mshororo wa tatu jina, kisha kuna ule wa mwisho ambao labda washairi wengi huwa wanajiweka Kwenye ile msingi wa kujirudia ama iwe imebaki tu ile ile. So ile mshororo wa kwanza huwa tunaita mwanzo, kisha ule wa pili unaitwa mloto, wa tatu unaitwa mleo, kisha ile ya mwisho ambayo huwa inajipata ikiwa na jirudia rudia ndio kibwagizo ama kituo.
Mloto. Kibwagizo. Wanafunzi wazingatie lipi katika uandishi wa ushairi ama utunzi wa ushairi? Mwalimu Lionel.
Wanafunzi kwa hivyo inafaa kwa mfano ajue kwa mfano jinsi ambavyo anaweza panga mshororo zake, alafu pia azingatie vina, ni jambo la maana, alafu pia mizani. Na akishajua hizo kanuni za ambazo ni za kiarudhi, ataweza kutunga shairi. Au pia kando na hayo pia kuna shairi huru ambayo waweza tu kutunga ambayo haifuati mpangilio
Mpangilio wowote.
Mpangilio.
wowote. Bora angalau iko na ujumbe fulani ambao unaeleza. Naam.
Tunarejea katika muda usiokuwa mrefu ambapo tutakuwa tunaangazia zaidi kuna aina za ushairi ambazo tutakuwa tunalizamia pale tuweze kujua aina zipi hizi aina na vipengee vyote ambavyo tutakuwa tunazingatia pale ndani ya ushairi. Na wakati tutakuwa tunarejea, Mwalimu Lionel Vidonyi atakuwa anatugania shairi lake, tutakuwa tunafahamu pia yeye ni malenga kweli ama tunamsikianga tu kwenye vyombo vya habari. Usicheze mbali.